Mimi naitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Nimebaki peke yangu Afrika nzima. Nimekuja kufanya kazi moja Simba Sports Club. Nimekuja kucheza mpira. Mimi si msomi. Nataka niwaeleze Watanzania wote kupitia mkutano huu. Mimi si msomi. Mimi ni mwanazuoni ya LLB kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nataka nije kuusimamia haki na kuwahukumu watakaoidhulumu Simba Sports Club. Simba wewe! Naomba niwaombe wana Simba. Kuna watu humu wasiopenda Simba, wasiotakia mema, wamekuja na goroli za rangi. Msiwape almasi wakawabadilishia goroli. Msiwape almasi mkachukua goroli za rangi. Kae na almasi yenu, msiache lulu. Mungu amewaletea Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Nije kucheza mpira. Namalizia kwa kuwakumbusha tena, naomba muweke kura zote. Kama mnataka mwakilishi kwenye bodi, mweledi, mbunifu, mtu wa mipango ni Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Simba wa Yuda. Zuoni na msomi. Nimemaliza degree ya ushirikiano wa kimataifa na utawala Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimemaliza stashahada ya kucheza mpira wa miguu katika chuo kikuu cha Budapest, Hungary, katikati ya Ulaya. Nimepewa cheti cha michezo na binadamu anayehisiwa ameongoza Olimpiki ya dunia kwa mafanikio kuliko binadamu wote, Juan Antonio Samaranch, na cheti cha utawala wa mchezo. Nimepewa leseni ya kukaa kwenye benchi. Sasa hivi huwezi kukaa kwenye benchi la timu yoyote duniani kama mna cheti cha UEFA wala cha shirikisho la soka Afrika. Nina leseni ya shirikisho la soka la Afrika ya kukaa kwenye benchi. Mimi ni gwiji wa mpira. Nimekuja kucheza mpira, sikuja kufanya longolongo. Ninachukua.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Tuli, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba inayomaliza muda wake, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya muda ya klabu ya Simba ambaye imemaliza muda wangu. Nimerudi tena kwa wanasimba kama ambavyo nilifanya 2014 kuomba kura zenu kwa kuamini kuwa katika miaka minne ambayo mlinipa nafasi nimeitendea haki klabu ya Simba. Hilo ndio kubwa ambalo mimi limenileta kurudi kwenu na kuomba hizo kura. Kitu kikubwa ni kwamba naamini wanasimba wanajua wanataka kitu gani, wanajua timu yao mpaka sasa hivi iko katika level gani, na wanajua tunataka tuelekee wapi. Kwa hiyo kwa kifupi, niombe kura zenu za ndio. Bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya matawi mengi sikuwahi kupata nafasi ya kupita kwa sababu nilikuwa na majukumu ya klabu kwa safari ambayo nilikuwa nchini Ujerumani. Nimerudi juzi na nilikuwa sina muda wa kutembea kila sehemu. Kwa hiyo kwanza niwaombe samahani.
Vijana jipangeni hapa mbele kwenye sehemu hiyo mbele.
Kaka vipi? Mbona uko poa ndugu yangu? Ishu vipi? Upo? Bwana, tupo kwenye majukumu ndugu yangu.
Ali yupo?
Yupo. Yupo.
Mpe hai bana.
Sawa Sawa.
Jana wangu yule.
Leo kapumzika nadhani.
Wale wakae kule bwana wewe. Wewe. Wanarudisha watu, warudisha.
Yaani mnasimama watu warudi nyuma kule.